Tunaita noro. Sasa ikifanywa hivi hivi,
It's a very long-held belief that a girl must be cut in some communities in Kenya.
nilikuwa na tairi yangu wawili na wale nimeenda kushika nikatairi, nikaambia mtu nishikilie nitairi.
Female circumcision was so much celebrated more than a male circumcision.
Ile tunaita noro. Sasa ikifanywa hivi hivi,
Msichana kama msichana angekuwa ametahiriwa angepata mtu kumuoa.
That children, girls today are bleeding to death, are going to have lifelong problems in terms of being able to have a baby, potentially getting fistulas, and a lot of other complications. Of course, death and bleeding is the worst case scenario.
unashikanisha wembe mbili ili uweze kutairi, sababu kitairi na moja inavunjika na hii hata hii naye inatairi, unaenda unaweka tu kwa jiwe tu.
A survey was carried out and it was realized that high poverty and illiteracy was because of FGM.
Mtu mwenye kuzaa akona anaambiwa akitoka vile kwa nyumba, sababu mtu anatoka na anaruka hivi anafanya hivi, anawekwa mtoto hapa ili mtoto asikufe, anakalisiwa mtoto hapa akitairiwa. Kuna wasichana wawili tulitairiwa nao, nakwambia mtu kidonda kinabura ile ucha, sijui imetoka aje. Hata huyo mama alikuwa ananifundisha, alikuwa mkongwe pia akagonjeka, ameshikwa na ugonjwa ya ukimwi, sababu ametairi mtu amegonjwa na ukimwi.
Desemba tarehe 15 wakapanga kutahiri wasichana ile inaitwa Kakurungu location. Nikapigiwa simu nikaambiwa kuna wasichana watatahiriwa kama 60. Nikaongea na OCPD na nikamtuma Chakariga. Wakati walienda walikuta wasichana 4 tayari walikuwa wametahiriwa. Na ili 4 walikuwa wamesaidiwa na wakapata wengine 11 wale walikuwa bado kusaidiwa.
Kila watoto naenda nikupasuliwa tu na makasi kila wakati, kila wakati. Sasa ile shida ilikuwa ni kukosa tamaa ya Bwana, sababu ukiwekwa hiyo kamba sawa, uzae tena uwekwe hiyo, wewe utakula ile maisha ya maishani. Iko na shida sana, sababu utakuwa tu mkisumbuana nyumbani, maisha nyumbani ndio nione ilikuwa shida.
Kisu moja na sio kitu ilikuwa inaitwa Kirunya. Ilikuwa na tahiri wasichana kama 100. Ana so long as the other day hiyo moja ndio inatahiri inakata. Na hakuna ku change. Na ama alikuwa pengine yule alikuwa na tahiri sana, alikuwa na kama 2 hivi.
Wajua ili wakati tulitairiwa na hiyo, kama mimi nimetairiwa na hiyo, nimechukuliwa nyama yote mpaka chini na hii bandi ingine ikaachwa, hakuna kitu.
The approach the Plan International came with, because they went round, they talked to the parent, they talked to the stakeholders, they talked to the children themselves. I've realized that the people were able to get the concept.
I'm working a lot in Tharaka Nithi on a program that is working with the government to actually enforce the law and to also get the communities and work with the communities so they understand why the law is in place.
I arrested the four, I took them to the police station, and when I went there, I was being asked, Bwana Chief, what have they done? What offense have they done? How can we blame the charge sheet? When the Plan International came, they really supported me. By then, I arrested three more. I took them to the police station. They called the chairperson of the anti-FGM board, and then they communicated direct to the OCS. Those people, they were taken to the police station, and they were charged 200,000. If they were not able, they were taken for 6 months jail. And at that time now, I was able now to manage it properly. So everybody realized this one is a problem. So if I make a mistake, I do the FGM, I will be taken to the court and I will be prosecuted.
We work with various stakeholders and mainly specialists in various fields.
Like for instance, for the FGM law, we basically go to the field with the Office of the Director of Public Prosecution Officers, or rather the prosecution officers in Marimanti Law Courts and Chuka Law Courts, to ensure that they are able to disseminate the law, interpret the law to the community, for them to have that first-hand information and to get to know that FGM is not just a retrogressive cultural practice, but it is illegal.
FGM, FGM, dangerous FGM.
And we believe, as Plan that is dedicated to girls and children's rights, that we must put a stop to this practice and find other less harmful ways to mark the passing of a girl into womanhood.
FGM, I can attribute that one to be the main cause of poor performance, especially to the girl child, because girl child has been really targeted in this practice, and many of them have been dropping.
The FGM is dangerous because when girls are circumcised, they bleed profusely, and at the end of it they die. Another thing is that when the girls are circumcised, when they go in school, they ignore, and that makes them to lose their education.
We're holding hands with our partner organizations, sisters and brothers around the country, to make sure that we're all working together to put an end to FGM.
Years back, there was a big drop. There was a big dropout of girls, but currently, because of the intervention that the Plan International has put, it is as if we have realized almost the 20% of girls who were dropping, and now they are in school.
Sasa kumetokea Ntanira na Mugambo, nikaitwa kama stakeholders. Sasa nikapelekwa semina Michungu. Sasa nikaenda huko nikafunzwa madhara ya kuhusu kutahiri, vile inaletanga shida, hata unaweza kutahiri msichana wako atahiriwe vibaya akufe. Pia anaweza kuharibiwa sehemu ya uzazi au wakati anajifungua. Hii bandi ya uzazi inaweza shikana na ile ya kwenda choo. Sasa mimi ni kama vile mtu anaokoka akiwa anakunywanga pombe, akikataa, si anakataa makoka, si nikikuhubiri na ukashika. Sasa hapo nilianza kuona ni hasara kweli, nikaonelea ya kwamba mimi nitaendelea hivyo na hakuna kutahiri tena, na ilikuwa kampeni kubwa, hata ilikuwa pita, hata sisi tukawa tuna watu wanatuimba intanira ina mugambo bila bindi atanira mugambo ebinde uraoroka bichwa mwana ebinde kwata hakulia njamba. Unasikia sasa vile natukana, lakini niliambia Mungu, mtu akiokoka hawezi kutenda dhambi tena.
Listen to my whisper, my child. They slowly destroy you. Your willingness to learn is destroyed. My child, listen carefully. FGM, FGM, dangerous FGM.
I have seen a big difference where even women will stand and tell me, we will not do it. We will not do it to our girls. We want them to go to school. This makes me happy because at least I noticed and I know that it was due to ignorance.
We're talking with the churches as well. We're talking with the Council of Elders. We're talking also with the women parliamentarians here in Nairobi who have formed a caucus to be able to work together against FGM. So moving forward, that is what we are throwing our weight behind. It's throwing our support behind an end to FGM in this country.
Ningeomba na appeal kwa watu wa Tharaka Nithi County, sisi wote tuungane mkono na kupigana na madhara ya ukeketaji wa wasichana.